Tunamshukuru Mungu sana, Baba wa mbinguni na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Watazamaji, niwakaribishe kwenye kipindi cha tafakari, kipindi ambacho tunakileta kwa ajili ya tafakari ya neno la Mungu, watu wapate kiu ya kufuatilia neno la Mungu, na bado tunayo mada juu ya amri 10 za Mungu, na tunaendelea kuzisoma katika Kutoka sura ya 20 na mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Na mstari wa 3 nasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kitabu cha Kutoka, mwandishi ni Musa. Habari tunazopata kwenye neno la Mungu ni kwamba ilikuwa ni miezi mitatu tu baada ya kutoka katika nchi ya Misri, ambako inaitwa nyumba ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Musa tunamwona kwamba alirudi kutoka kule kwa mkwewe Yethro akiwa na mke wake Sipora na watoto. Tunamwona mama yake akiitwa Jokobedi na baba yake Amrani. Kwa hiyo alikuwa mtu mzima wakati anawatoa hawa watu kutoka katika nchi ya Misri. Amri za Mungu ziko 10. Katika historia tunaambiwa na neno la Mungu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 32 kwamba amri 10 zilipatikana katika mlima wa Mungu. Musa aliitwa na akapanda kule kwenye kilele cha mlima, na huko ndiko alikozungumza na Mungu, na Mungu alimpa amri hizo 10 kwenye mbao za mawe. Haleluya! Na tunaona kabisa kwamba Musa alikuwa katika uwepo wa Mungu, alikuwepo na Yoshua kwa taarifa ya sura hii ya 32 ya kitabu cha Kutoka, na hata 31 mstari wa 18 tunaona hapo Musa akiwa katika mikono ya Mungu au akiwa katika uwepo wa Mungu anapewa mbao mbili za mawe. Naomba nisome taarifa ya hizo mbao kwenye Kutoka 31 na mstari wa 18. Hapo Bwana alikuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa kidole cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo tunapata habari za hizo mbao mbili za mawe zilizokuwa zimeandikwa amri 10. Biblia haituambii ya kwamba kila ubao ulikuwa na amri ngapi. Je, zilikuwa 5 kwa 5? Biblia haisemi. Lakini tu kwamba katika mafafanuzi ya Biblia kwamba amri 10 zilikuwa na migawanyo miwili kwa maana ifuatayo. La kwanza, amri ya kwanza mpaka ya 4 ilihusu juu ya Mungu na taifa la Israeli, yaani waone utakatifu. Mungu ni mtakatifu. Amri ya kwanza mpaka ya 4 inahusu juu ya mwanadamu na Mungu, na hasa mwanadamu amuone Mungu ni mtakatifu. Na amri ya 5 tunapoenda mpaka ile ya 10 tunaona kwamba amri hizi zilitengenezwa kwa sura ya kumhudumia mwanadamu. Kwa nini zimhudumie mwanadamu? Mwanadamu afike mahali pa kujua Mungu aliyewaumba anawathamini, na hivyo na wao kwa wao wanapaswa kujithamini. Ninajuaje? Kwa mfano, wewe unafikirije amri inaposema ya kwamba usimtamani mke wa jirani yako? Huoni kwamba inazungumza juu ya uthamani wa wewe unayeambiwa na wa yeye ambaye humtendee? Uthamani. Hizi ndizo amri ambazo tulipewa na Mungu. Jambo la pili ni kwamba Ni marufuku kuitangaza amri moja kuwa ni bora kuliko amri nyingine. Ni marufuku, maana Biblia haisemi hivyo. Pamoja na kwamba amri moja inaweza ikawa na maelezo mengi kuliko amri nyingine. Kwa mfano, amri ya 3 na ya 4 zina maelezo marefu ambayo hayawezi kulingana na amri ya 5, ya 6, ya 7. Maelezo yake ni mafupi, lakini uthamani ni ule ule. Kwa nini uthamani ni ule ule? Sikiliza katika Timotheo ya pili sura ya 3 na ule mstari wa 16. Hapo ndipo utajua uthamani kwamba ziko sawa sawa, kwa sababu inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili. Kwa hiyo hata unaposoma kwamba usiue, maelezo ya kwamba usiue ni marefu sawasawa na ile amri ya 3 na 4 yenye marefu sana maelezo yake. Na wala usiseme ya kwamba eti Mungu alienda kwa kina, alidipu sana kwenye hiyo amri kuliko amri inayosema ya kwamba usiue. Sio kweli. Pumzi ya Mungu ni ile ile. Labda ngoja nikupe mfano huu, mtazamaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mtoto mdogo au mauti ya mtoto mdogo wa siku 4, halafu na mtu mzima wa miaka labda 79. Nani aliwahi kuipima pumzi ya kwamba ya mtoto ni kidogo na ya mtu mzima ni nyingi? Nani aliwahi kuipima? Inawezekana kwa kawaida ikaonekana kwamba mtu mzima anao nyingi, inawezekana, lakini katika ule uthamani wa uhai ni sawa sawa. Kwa nini natumia mfano huo? Narejelea kwenye amri 10 kusema ziko sawa sawa kwa sababu ziko katika pumzi, zipo katika mamlaka ya Mungu mwenyewe, na yeye ndiye mwenye sababu kwa nini hii iwe na maelezo marefu na hii iwe na maelezo mafupi. La tatu, jaribu kutenda dhambi yenye maelezo mafupi, uone kama inaweza kuwa ni ndogo. Ukivunja na amri mojawapo yenye maelezo marefu, uone kana kwamba hukumu inakuja kwamba hii kwa sababu ina maelezo machache hukumu ni kidogo, hii kwa sababu ina maelezo mengi kwa sababu hukumu ni kubwa. Sio hivyo. Yakobo hajasema hivyo. Haleluya. Yakobo amesema ya kwamba ukivunja moja amri hizi 10, ukavunja moja, ni sawasawa kabisa umevunja zote. Nazitetea katika picha ya Mungu. Neno ndivyo linavyoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya, kwenye Kutoka sura ya 32 tunapojaribu kuzama na kupata, tunahitaji tupate chakula. Amri 10 alipokabidhiwa Musa ya kwamba amebeba sasa, ameenda kwa taifa la Israeli, Mungu alimwambia. Alimwambiaje? Naomba nisome kidogo kwenye Kutoka 32, maana ni habari ya maneno ya Mungu yenye kina na kutafakari. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Mstari wa 8, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, ee Israeli, iliyekutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa ni watu wakaidi, basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Unisikilize msikilizaji wangu na mtazamaji, unisikilize vizuri juu ya amri 10, chakula ambacho kilishuka kutoka kwa Mungu. Mungu mwenyewe alidhamiria atupe maelekezo haya ya kwanza ambayo hatukuwa na maandiko yoyote. Musa hakuwa na maandisho yote, alianza na amri 10 za Mungu. Kwa nini?
Biblia inasema ya kwamba Musa alipokuwa katika uwepo wake na hasira ya Mungu ilipowaka juu ya taifa ambalo limejifanyia ndama moja, kwanza limejifanyia ndama ambao ni eneo la kwanza. Eneo la pili likaiabudu hiyo ndama. Eneo la tatu likasema, taifa zima likasemaje? Likasema kwamba Israeli, hii ndio miungu iliyokutoa katika nchi ya Misri. Mimi nakubaliana na Mungu kukasirika. Nakubaliana na Mungu kukasirika. Kwa nini? Hivi kwa kweli ni uhalifu kiasi gani? Ni utovu wa nidhamu kiasi gani? Wakati wanatolewa Misri, je, Mungu alifanya kwa miungu kuwatoa Misri? Kulikuwa na miungu yoyote isiyozungumza? Kulikuwa na Mungu na mapigo, na kwa nguvu za Mungu akawatoa katika nchi ya Misri. Ukengeufu huu ulitokeaje? Na Musa akaomba rehema juu ya watu hawa. Jambo zito sana kumsingizia Mungu. Mtazamaji wangu, ngoja nikuulize. Wewe umekuwa miongoni mwa wale wanaomsingizia Mungu hata kila ambacho hajafanya? Je, umekuwa miongoni mwa kumsema Mungu vibaya hata kila ambacho hajakinena? Je, umetengeneza miungu ndani ya nafsi yako na kujiharibia na kumsingizia Mungu? Na kama umekwisha kufanya hivyo, chonde chonde, kama umekwisha kufanya hivyo, nisikilize. Biblia inasema ya kwamba hasira za Mungu zikawaka kiasi kwamba akataka kabisa wamalize, wafute kabisa taifa hili la Israeli. Ni rehema ya Mungu kupitia ujazo wa Mungu ndani ya Musa. Musa akawaombea rehema. Fikiria mara ngapi Mungu umemuuzi. Fikiria mara ngapi umefanya miungu yako. Na wachache wetu wamefanya sanamu, na hata maisha yao yamefanyika kuwa sanamu. Kwa nini yamefanyika kuwa sanamu? Kwa sababu kama utajiharibu nafsi yako, umekuwa sanamu. Na mimi ninakuambia kupitia mafundisho ya amri kumi, kama umejiharibu nafsi yako, kumbuka Wakorinto, Paulo aliwaambiaje juu ya ulevi? Anasema ya kwamba kama wewe ni, kwa vile wewe ni hekalu la Mungu, na kama hekalu utaliharibu wewe, Mungu anasemaje? Atakuharibu. Musa aliwaombea rehema kwa sababu wamejiharibu nafsi zao. Hata kama tukikomea kwenye amri kumi, mafundisho haya, je, umekwisha kutafakari jinsi ambavyo umejiharibu? Na wewe umekuwa ni mjasiri wa kutengeneza ndama kama Haruni. Yaani kiharuni kimeambikwa tu mara moja, halafu kikatengeneza kindama, kikaweka, kikaanza na kuabudu, watu wakaserebuka. Sikiliza, uasi ni kitu cha ajabu sana. Amri kumi zilileta kwa ajili wajione wao wameharibu, na Mungu ni mtakatifu, ambaye katika Agano Jipya yeye alivaa mwili aje kutufundisha utakatifu, ili wewe uwe mtakatifu, ili mimi niwe mtakatifu. Biblia inasema amri kumi inazifafanua kuwa picha ya kioo. Maana yake kioo huwa kinasema ya kwamba hauko sawa sawa, ndipo ifanyike hatua ya kujifanya uwe sawa sawa. Ninatoa wito katika YouTube hii, ninatoa wito wa kwanza, wito wangu wa kwanza, mpendwa wangu uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, usijiharibu nafsi yako. Chonde chonde. Jambo la kwanza linarudia, jambo la kwanza linarudia. Mungu aliyekuumba ukiwa mtakatifu, mtakatifu, Mungu aliye mtakatifu aliyewekeza sura yake kwako, la kwanza usijiharibu nafsi yako, maana Mungu ana hasira sana kuharibu nafsi yako. Nimalize na mfano huu mdogo. Inawezekana wewe una picha zako kadhaa, inawezekana umeziweka kwenye A4, umeweka na ukutani. Kwa nini huwa unakasirika kama mtu tu anaweza kuiba?
Kwa nini hata mtoto tu akiburuza chini, kwa nini unakasirika? Sasa kama kinakukasirisha tu kipicha cha kwako, je, Mungu aliyewekeza picha kwa mwanadamu halafu unajiharibu? Unisikilize tunapomaliza. Mungu na mimi kwa mujibu wa neno la Mungu natoa wito, usijiharibu nafsi yako. Sura ya Mungu uliyoibeba usiharibu. Kumbuka ni sura ya Mungu, sio ya kwako. Ukushiriki, Mungu akutengeneza kama ulivyo. Ni kwa neema yake Mungu amekuumba kama ulivyo. Usijiharibu, usijiharibu na wala usijiharibu. Mungu anakupenda, Mungu anayekukumbatia. Tunakomea leo fundisho moja, zingatia sana. Usijiharibu nafsi yako, usijiharibu, maana umeumbwa katika mfano na sura ya Mungu, na Mungu ana hasira mno. Baba aishie milele akukumbuke, akuonye kupitia neno hili ambalo mtumwa wake nalisema. Amewekeza kwenye moyo wangu swala la kutafakari na kurudi. Baba akubariki, akubariki, akubariki. Naomba nikuombee. Baba unayeishi milele, Baba uliye Baba unayeishi milele, na hatuna baba kama wewe. Wewe unahuzunika kiasi gani dunia hii inapokuwa unaitazama na kuiona baadhi ya wanadamu uliowaumba wakiselebuka kwenye ndama, baadhi ya wanadamu uliowaumba wakivunja pete zao, baadhi ya wanadamu wakikilia kwamba ni miungu hii iliyowatoa katika utumwa. Tumetolewa na nguvu ya msamaha wa Mungu katika kazi ya Kalvari. Hiyo ndio imetutoa katika utumwa. Baba akutembelee moyoni mwako. Baba akutembelee moyoni mwako. Kama umejiharibu moyoni mwako, chonde chonde, acha kujiharibu na kuombea, na nguvu za Mungu zikukumbatie mahali ulipo, na uwezo wa Mungu ukapata kusimama mahali ulipo. Na kama kuna miungu na kila namna miungu ambayo imeweza kukufuatia na kujichafua, toka kwako kwa jina la Yesu Kristo, itoke kwako na Mungu akuokoe. Mungu akutoe katika shimo la uharibifu. Mungu akutoe katika shimo la uharibifu. Nafsi usijiharibu, nafsi yako ni ya thamani. Bwana, iokoe nafsi ya Watanzania na wasikilizaji wangu, waokoe Mungu, maana hawatakuwa na, kwa sababu hatuwezi. Maana kwenye Zaburi unasema ya kwamba na kwenye Warumi tumejiharibu na njia yetu si nzuri machoni pako Mungu. Na waombea rehema zako, neema yako Mungu iokoayo ingalipo ikatuokoe sasa. Nami nawaombea Watanzania wakaokolewe kwa jina la Yesu Mwokozi.